Kesho Simba Day, kuna lolote ambalo unalifahamu kuhusiana na Simba Day?
Mimi nataka wajitahidi tu wana Simba mara hii wasije wakatuangusha.
Wasijafahamu.
Tuwategemee, maana kila siku tunachekwa, mara hii tunataka asituangushe. Wajitahidi, tukifuasha TV zetu angalau tunajisikia faraja. Unalipa kingamuzi, unajua unamwangalia Simba nyama.
Ndio.
Sio tunakaa kisha tunachekwa. Wajitahidi.
Ndio.
Watuletee wachezaji bora, tufurahi na si wanachama.
Nikushukuru sana mama.
Haya, asante.
Na mtazamaji, na hivi sasa tunaelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kutoa bidhaa mbalimbali ambazo zimekuja hapa.
Nguvu moja. Simba. Nguvu moja. Ndugu mtangazaji, kiukweli hasa hapa sisi leo tumekuja kwa niaba ya klabu yetu ya Simba, siku ya Simba. Kama tunavyofahamu wana Simba, kesho tarehe 3 tuna jambo letu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, siku ya Simba Day. Kwa hiyo hii taratibu tunazozifanya ni taratibu ambazo kwamba tunaweka wiki moja kabla ya Simba Day tunafanya matukio ya huduma ya jamii. Hivyo leo tumekuja katika hospitali hii ya wilaya ya Kigamboni hapa Geza. Lengo kubwa tumekuja na mambo matatu. La kwanza kabisa uchangiaji wa damu ambayo ni zoezi tayari linafanyika, kuna watu wanashaanza kutoa damu. Zoezi la pili la kufanya usafi, kufyeka, kuweka hospitali katika mazingira bora, kitu ambacho kwamba wako mashabiki na wanachama ambao wanaofanya hili zoezi. Cha tatu tulikuja na zawadi kwa ajili ya kina mama wajawazito na wazazi, hususan na watoto wadogo. Wazazi tumeleta sabuni pamoja na juisi za Mo kwa ajili ya kuwafariji wazazi pamoja na watoto kwa ujumla.
Kwa hiyo utatambulisha hivi ndio vifaa ambavyo.
Hivyo tuna furaha kubwa sana ya kuja katika hospitali hii na kuwasilisha haya ambayo kwamba tulioyaelezea hapa.
Ukiwa kama mwenyekiti wa matawi kwa wilaya ya Kigamboni, wito wako kwa wanachama wengine katika matawi mbalimbali Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam ni upi hasa kuhakikisha mnaendelea kufanya hichi kitu siku zinavyozidi kwenda?
Mimi msisitizo wangu naomba mshikamano ndani ya Simba, wanachama, mashabiki na matawi yote nchi nzima. Kwa hiyo naposema nchi nzima, kwa ajili ya Tanzania wote, wana Simba wote, na hususan nitazungumzia kwa wale ambao kwamba wako ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Na waomba sana matawi yote ya wilaya yetu ya Kigamboni ya Simba, viongozi, wanachama, mashabiki wote wa Simba, naomba baada ya mwaka huu, mwakani Mwenyezi Mungu atapotujalia, kwa lile yote ambayo tutakayotangaziana na kukubaliana juu ya zoezi la huduma ya jamii, tujitokeze kwa wingi sana sana kama tunavyotokea pale Mkapa. Cha msingi watu watakapokuwa wengi hapo wanaijua Simba ni nani na Simba ni kitu gani. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Simba, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutoa misaada na kuchangia damu kwa maslahi ya kibinadamu.
Tukitoka hapa wodi ya watoto tunakwenda wapi?
Tukitoka hapa hodi ya watoto tunakwenda kwenye zoezi la utoaji wa damu.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tuendelee na ziara hapa, tunaendelea. Madam, karibu sana kesho katika dimba la Benjamin Mkapa.
Lakini hujatutambulisha ubaya.
Wewe ni mwananchi wa Simba?
Hujatutambulisha bado tukamfahamu mwenzetu.
Sema basi.
Mimi Yanga.
Basi. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Tumefika hapa katika wodi ya wazazi kwenye kituo cha afya cha wilaya ya Kigamboni. Hii ndio hospitali ambayo imesheheni wagonjwa wengi, lakini pia nikukumbushe huduma mbalimbali zinapatikana hapa. Na hapa tupo kwenye wodi ya wazazi, tumsikie mzazi ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma bora, lakini pia hongera yake maana amefanikiwa kuweza kujifungua salama wa salimini. Naitwa Dos Santos Samis Junior, Pemba mwenye majina ya Kibrazil. Matawi ya Simba akiendelea kurejesha kwenye jamii. Na hii mizigo ambayo unaiona hapa ndio mizigo mahsus kwa ajili ya kuweza kuwapatia wale ambao tumehusika ama tumewakusudia kuweza kuwapatia mizigo hii. Nipate kwanza kuzungumza na mzazi ambaye pia anakuja kutoa mzigo huu kwa mzazi. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema. Kwa majina naitwa Hadija Bakari, katibu wa tawi la Shangwe.
Ndio.
Sisi kama wana Simba tumeamua tuje tuwaunge mkono wazazi. Pia wengine, grupu lingine lipo katika utoaji damu, wengine wanafanya usafi ili tuwape faraja wazazi.
Ndio.
Tupo pamoja, tunawapenda. Ubaya
Ubwela. Na nini ambacho umekibeba hapa?
hapa kuna sabuni. Tukitoka hapa tunaenda kwenye wodi ya watoto.
Haya, nashukuru sana. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunakabidhi. Hii ni sabuni ambayo itasaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye matumizi ya hawa ambao wapo hapa. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Salam.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Jina lako mama yangu?
Hafsa Kombo Faki.
Hafsa Kombo Faki. Mtu wa Zanzibar au Pemba?
Pemba.
Pemba hiyo. Wapi?
Micheweni.
Micheweni.
Sawa. Nataka uniambie kwanza, wewe ni shabiki wa Simba au wa Yanga?
Mimi Simba sa.
Simba sa?
Na Simba kabisa kabisa.
Ubaya ubwela. Leo mmepata bahati ya kutembelewa na wanasimba wenzenu katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Wamekuja na mizigo mbalimbali ikiwemo sabuni kwa ajili ya kuweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unajisikiaje baada ya ujio huu, lakini neno lako ni lipi hasa ukiwawakilisha wazazi wote ambao wanapatikana hapa katika hospitali hii?
Mimi nashukuru kwanza kwa huduma bora, nashukuru nimekuja nimejifungua salama. Sihaba na mwanangu naye tupo salama, tunashukuru Mungu.
Hongera.
Alafu nawapa pongezi madokta wazidi kujitahidi kwa huduma zao. Nashukuru kabisa.
Uongozi wa Simba pia wamekuja kufanya hichi kitu.
Haya, nashukuru sihaba. Mungu awatie moyo awazidishe.
Haya bwana, pengine una lipi hasa la kuambia? Tuzungumze kimpira sasa. Kesho Simba Day, kuna lolote ambalo unalifahamu kuhusiana na Simba Day?
Mimi nataka wajitahidi tu na Simba mara hii wasije wakatuangusha.
Wasijafahamu.
Tuwategemee, maana kila siku tunachekwa, mara hii tunataka asituangushe. Wajitahidi, tukifuasha TV zetu angalau tunajisikia faraja. Unalipa kingamuzi, unajua unamwangalia Simba nyama.
Ndio.
Sio tunakaa kisha tunachekwa. Wajitahidi.
Ndio.
Watuletee wachezaji bora, tufurahi na si wanachama.
Nikushukuru sana mama.
Haya, asante.
Na mtazamaji, na hivi sasa tunaelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kutoa bidhaa mbalimbali ambazo zimekuja hapa.
Kwa majina naitwa Salim Khamis, ni mtaalamu wa maabara wa hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wanasimba kwa zoezi lao la kuja kufanya usafi pamoja na kuchangia damu ambayo ni uhitaji mkubwa na hauna replacement ya vitu vyovyote zaidi ya binadamu. Kwa hiyo naomba nawashukuru wanasimba na naomba wanachama wa timu zingine waige mfano kwa Simba kwa zoezi hili ambalo limetukuka. Asanteni sana kwa niaba ya uongozi, karibuni sana Kigamboni.
Amina, amina. Tambulishe dada, wewe ni nani na shughuli yako hapa ni nini ili tupate kufahamu.
Kwa majina naitwa Zanabia Nkolo, afisa afya mazingira katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Nawakaribisheni sana wanasimba. Ubaya kazi endelee.
Ubaya karibuni sana. Hapa ni hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Tunashukuru sana kwa kuja kujitoa kwa ajili ya usafi na kujitolea damu. Kwa ujumla, damu haiuzwi. Damu inatoka kwa binadamu. Na mnavyokuja hivi Mungu atawajalieni.
Amen.
Kwa majina naitwa Speratus Makarius Liberio, ni mtekolojia. Karibuni sana.
Asante.
Simba. Simba. Ubaya. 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 Wadugu wahudumu wa hospitali ya wilaya ya Kigamboni, kwa niaba ya wanasimba wote wa wilaya ya Kigamboni, mimi kwa jina naitwa Abdul Karim Juma Hemedi, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Kigamboni. Tumekuja hapa wanasimba kuja kufanya huduma ya jamii. Mojawapo ni kufanya usafi, kutoa damu na vile vile kwa vitu viwili vitatu ambavyo kwamba kiasi ambacho alivyotuwezesha Mwenyezi Mungu tutawasilisha kwa ajili ya wazazi na watoto kwa ujumla. Kiukweli hili zoezi la damu ni muhimu sana. Na ile damu tunaochangia hapa si kwa ajili ya wanasimba tu. Kwa hiyo sana sana tunachangia kwa wenzetu ambao kwamba tunawachangia. Hii damu rangi yake kidogo kwamba inawaudhi sana, lakini ndio damu ambayo kwamba ndio rangi ya uhai. Kwa hiyo sisi kama wanasimba tunawajali wenzetu, na kama tunawajali wenzetu tunachangia hii damu hususan kwanza kabisa kwa jamaa zetu wa upande wa pili, ili iweze kuwasaidia zaidi. La pili ndio itaweza kutusaidia na sisi wenyewe na familia yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana wahudumu wa hospitali yetu hii ya wilaya ya Kigamboni hapa Geza, na sisi hili zoezi tunalifanya kila mwaka. Mwaka jana tulifanya kwenye hospitali yetu ya Vijibweni, mwaka juzi tumefanya hospitali yetu kituo cha afya pale Kigamboni, na jana tumefanya kituo cha afya cha Vikindu. Leo tumekuja hapa Kigamboni.
Kwa hiyo naomba kwa uchache wa hivi ambavyo tulivyokuwa navyo na uchache ambao kwamba tutakaojitolea turidhike nao, na bado tupo bega kwa bega. Simba, Simba, ubaya, ubaya, ubaya. Asante sana.